Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu cha Pepo ya Mwanamke, na leo inshallah tutaingia katika hadithi ya namba 4 ambayo inasema ukaribu wa pepo mwanamke na kubainisha ubora wake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at ba'laha dakhalat min ayi abwabil janna sha'at. Rawahu Ahmad. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake amesema anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mjumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema idha sallat almar'a, atakaposwali mwanamke khamsaha, yani atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahassanat farajaha, na akajihifadhi utupu wake, wa ataat ba'laha, na akamtii mumewe, dakhalat min ayi abwabil janna sha'at, ataingia kupitia mlango wote wa peponi anaotaka. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad. Uislamu umechunga hali za jinsia katika kuamrisha na kukataza. Kwa vile mwanamke anashindwa kuvifanya vitendo baadhi, anashindwa kufanya baadhi ya vitendo vya mwanamume, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka kutokana na vitendo vile malipo makubwa kwa kujali na kuthamini nafasi yao katika jamii na kuthamini vitendo vyao. Katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke akitekeleza mambo manne, basi mwanamke huyo malipo yake siku ya Kiyama atakwenda kuchagua mlango wote wa pepo anaotaka. Ni mambo gani hayo? Kaa na mimi tuyajue ili tupate kuyatekeleza na tukaingie peponi inshallah kwa uwezo wake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, kutekeleza ibada ya swala. Yani kutekeleza ibada ya swala, hili ni jambo la kwanza mwanamke akilitekeleza kwa kuzisimamisha swala kwa katika wakati wake, hili basi litampelekea kuingia peponi na kuchagua mlango wote anaotaka. Lakini kwa masikitiko makubwa, wanawake wengi tunadharau ibada ya swala, hatuswali wala hatusimamishi swala. Maana kuna kuswali na kusimamisha swala. Watu wanaswali leo, anaswali dhuhuri, alasiri anaacha, magharibi anaswali, isha anaacha. Na hasa hasa tulikuwa na mashughuli, tumejibebesha kweli mzigo, hatuswali. Na hasa tukiingia huko kwenye maholi ndo kabisa tunayaona mtu wa maholi nafika watu 150, lakini mtu anashindwa kunyanyuka akaenda kuswali tu, eti tu kapaka makeup isije katoka makeup yake. Jamani, kuna maisha baada ya mahashughuli, kuna maisha baada ya kufa. Tutafufuliwa na kila mmoja ataulizwa. Kwa hiyo tujitahidini katika kutekeleza ibada ya swala. Ama jambo la pili, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani pia mwanamke akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na yeye ataenda kuchagua mlango wote wa pepo anaotaka. Lakini tujiulize, je, Allah ametupa udhuru katika, yani ametupa, kuna udhuru sharia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukimaliza, je, tunazilipa au ndo wale tunaosema ambao Mungu halipwi? Kwa hiyo tujijue jamani, kuna malipo baada ya hapo. Ama jambo la tatu la kumtii mume. Hapa kwenye kumtii mume hapa ndo kwenye mtihani. Na ndo maana nimekuja kwenu mimi kujikumbusha mimi nafsi yangu na nafsi yenu ili kuyajua vipi tutamtii mume. Ndio maana tunasema kaifa taati zauji, vipi tutamtii mume? Anasema ataati zauji fi ghairi maasiyatillah. Kwanza tunatakiwa kumtii mume pasi na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana tunatakiwa kumtii mume katika mambo yote, lakini tu isipokuwa yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, basi hapo hatutakiwa kumtii mume. Ama jambo la pili, tajannubu idkhali ayi ahad fi baiti. Tunatakiwa vile vile tusimuingize mtu yoyote katika nyumba yake au nyumba ile ya mumewe isipokuwa kwa idhini ya mume. Manake mume ndo atoe ruhusa, huyu aingie, huyu asiingie. Jambo la tatu, vipi tutaipata taa ya mume? Anasema alistidhani kabla alkhuruj min almanzil, kutaka ruhusa, kuomba ruhusa kwa ume zetu. Tusijitokee tu, natakiwa tuombe ruhusa. Na jambo la nne anasema vile vile alistidhani zauji fi siyami tatawu. Kumbe mpaka pia kufanya ibada za sunna pia tunatakiwa tufanye nini?
Tuombe ruhusa, tusijifanyie, tusione kama mimi ndo yani tunatakiwa kuomba ruhusa kwa ume zetu, kwa mimi nataka kufunga funga ya kisuna, vipi nifunge au sifunge? Hii pia na mume ni katika kumtii mume. Na jambo jingine ambalo nasema almuashara bil ma'ruf, natakiwa vile tuishi nao kwa wema. Kwa hiyo tukiyatekeleza hayo, tujitahidini ili na sisi tuwe katika ambao waliomtii wao wanaotii waume zetu. Ama jambo la nne hapa nasema kuhifadhi na kulinda utupu wake kutokana na mambo ya maasi. Yani hapa hili nitalizungumzia zaidi mwanamke, kwa sababu hata Qur'ani imekuja azania wazani, yani mzinifu wa kike na mzinifu mwanamume. Kwa hiyo imeanza na la kike. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndo tunopelekea zina, ndo tunokurubisha zina, na sasa hivi ndo tumekithiri kabisa. Maana yani mimi kwa sababu nasema, kwa sababu nayaona maholini tumekithiri, tunatembea uchi wanake, hatujihifadhi, tunajisahau kabisa. Kwa hiyo tujitahidini inshallah tusiwe katika ambao tuliobashiriwa moto, na tujitekeleze mambo haya ili tuwe katika ambao tutakwenda kuchagua mlango wote wa pepo tunaotaka. Vipi tunastafidi gani katika hadithi zetu, katika hadithi yetu hii? Mafunzo tunapata katika hadithi yetu, kwanza, uwajibu wa kutekeleza swala tano. Yaani swala tano ni wajibu wa kila mtu kutekeleza. La pili, uwajibu wa mwanamke kumtii mumewe, na kumtii mume ni wajibu, sio sunna, ni wajibu. Kwa hiyo wanawake, kila mwanamke anapaswa kumtii mumewe. Jengine pia vile vile uwajibu wa kujihifadhi na kujistiri. Kujihifadhi hii na maasi, mfano zina na mengineyo, haitakikani jamani. Ama jengine vile vile haya mambo ambayo tuliotaja, ambayo tumesema mwanamke atakaposwali swala zake tano na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akajihifadhi utupu wake na vile vile akamtii mumewe, mwanamke huyo ataenda kuchagua mlango wowote wa pepo katika milango 8 ambayo tulioahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaendelea tena katika kipindi kijacho inshallah. Shukran.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.